Kwamba tunavyosemaga kwamba kikosi chetu cha kwanza ndo bora, basi kinakuwa bora. Kwa hiyo hao walipo madunduka watupu. Kwa hiyo kuna watu kidogo wamejitahidi kujituma, kuna wengine wamecheza chini ya kiwango kabisa. Yani ina maana haifai. Ina maana unakaa unamwangalia mchezaji wa kimataifa kama yule nani wanamuita Shamshama, kifupi fupi, OKWA. OKWA Shamshama. Aya, si ndo anafanana ufupi ufupi. Sasa yule mchezaji wa aina gani? Bora aloingia Simba B anafanya vizuri kuliko yule. Kwa hiyo.
Hii ni kauli ya shabiki wa Simba almaarufu MZARAMO wa Simba aliyotoa mara baada ya Simba kupokea kipigo cha goli 1-0 na Mlandege katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Katika hatua hiyo Simba imeondoshwa rasmi na kushindwa kutetea kombe hilo la Mapinduzi. Lakini katika kikosi cha Simba kilichoanza ni waliwapa wachezaji nafasi wale ambao hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza na wale vijana wa under 20. Kauli ya shabiki wa Simba ni kama alidhihaki kikosi kilichopangwa na Juma Mgunda kwa kuwaita wachezaji wale ni madunduka. Kauli hii pia imemgusa Haji Sunday Manara na kuposti video clip na kusindikiza hivi: ila sio poa kuwaita wachezaji wenu madunduka bana, bora hata muwaite manjingu. DUNDUKA ni jitu kichwani zero kabisa, sijapenda kabisa. NB ofa ofa, wale nzala wote kesho kutwa nataka niwapeleke japo Kenya nao holiday hizi wakoge mwaka na kupata exposure kidogo, waambie pasipoti zao nizikute makao makuu Jangwani. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiguswa na kauli aliyotoa shabiki wa Simba akidhihaki wachezaji wa Simba Sport Club mara baada ya Simba kupoteza katika mchezo wa Mapinduzi Cup na kufanya Simba kuondoshwa katika michuano hiyo wakishikilia mkia na pointi zao 0, huku akiwa anasubiria mechi ya kukamilisha ratiba. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiposti Haji Sunday Manara akipigilia ile dhihaki aliyotoa shabiki wa Simba almaarufu kama MZARAMO wa Simba? Mimi naitwa Hassan Thabiti, endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo.